Baba.
Lucy, nini tena?
Baba, imekuwaje kwani? Imekuwaje?
Wewe nenda kamwite dokta bwana, nenda kamwite dokta.
Nakuja.
Baba. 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 Kwani kuna nini?
Habari zako bwana Miti Mingi. Hata ukinichukia ni kazi bure. Wananchi wenyewe wananihitaji mimi nigombanie nafasi hii kutokana na matendo mazuri ninayowafanyizia. Ingelikuwa
Kelele wewe. Nimechoka na maneno yako kila siku. Kwani hakuna nafasi zingine za kugombea mtoto wewe? Eh? Nafasi nimekwambia naachia mimi. Kuna nafasi za kugombea nyingi za wajumbe, za wenyeviti wengine. Kwani nang'ang'ania nafasi yangu wewe? Eh? Mpaka lukute jambo.
basi chewe ni ridhaa ya wananchi wenyewe.
Sawa, tungojee.
Niambie.
Hivi mimi nitakaa ndani hadi lini? Maana mimi nishachoka kukaa ndani. Tafuta hata biashara yoyote nifanye, hata nifungulie genge tu mimi nifanye. Lakini kwa kukaa ndani humu ndani tu kaa utumbo, mume wangu nimechoka.
Yaani wewe mke wangu, mimi nimekuoa wewe ili ukae nyumbani ule maisha. Unataka ukafanye kazi ili iwaje? Una matatizo gani wewe kwenye akili?
Mume wangu, yani wewe kwa marafiki zangu umenikataza kwenda, kwa majirani nisiende, bado biashara nifungulie kigenge bado hutaki. Mume wangu na nini wewe?
Ah, dada. Shemeji. Mimi ngoja niwache jamani, niwahi kazini.
Ah, unaenda kazini eh?
Yeah.
Haina shida, wewe nenda, nenda, tutaona hata baadaye.
Wewe mrudi kwanza. Hivi mdogo wangu, utoa lini? Maana kila siku tipu zako na unaenda kazini unarudi, unaenda unarudi. Eh? Lakini sioni maendeleo yoyote huko kazini. Hakuna wadada huko njiani ambao unaweza kusema labda angalau akakushawishi yote, hata uniambie dada, kuna mwanamke nimemuona huko. Labda unisaidie kuna hili na hili.
Hivi dada, humu ndani hakuna stori zingine? Kila siku utaoa lini? Utaoa lini? Utaoa lini? Utaoa lini? Kama mwana FA. Nilishakwambia kuna mambo nayaweka sawa. Muda ukifika mimi nitaoa tu.
Utoa lini wewe?
Hey, Mama Katalina, usimlazimishe mdogo wako kuoa, maana kuoa ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kuoa ni swala tu ambalo linakuja, anaamua kuoa, na ukikaa bila kuoa sio dhambi, na pia ukioa sio dhambi, lakini usimlazimishe mdogo wako kuoa. Huyu muache tu aendelee na hayo maisha. Muda ukifika ataoa.
Bora hata shemeji upo. Mwambie bwana mke wako. Eh? Mimi sasa hivi kuna mambo nayaweka sawa. Alafu wanawake ni wengi sana hapa duniani. Lakini mke ni mmoja tu. Eh? Muda ukifika mimi nitapata mke, nitamleta hapa, tutaoa, hamna shida.
Umri unaenda. Miaka
Hey, mke wangu, mke wangu, mke wangu, swala la kuoa ni swala la Mungu mwenyewe. Huyu anasubiri mke kutoka kwa Bwana. Wewe unamlazimisha kuoa, wewe unataka aoe ili waje. Unajua swala la kuoa sio kwamba ukikaa bila kuoa utapata dhambi, hapana. Sio kwamba ukioa utapata dhambi, lakini huyu bado ana malengo yake.
Bora hata shemeji umezungumza. Kwa sababu gani? Wanawake wapo wengi hapa duniani. Lakini mke ni mmoja tu. Kwa hiyo mimi bado sijapata kwanza mke mwenyewe rasmi.
Ndiyo.
Lakini bado nipo, kuna mambo naweka sawa. Nikimaliza mimi nitaoa tu, hamna shida.
wewe mnyamaza. Usimsikilize, unaona unashashia mada kabisa. Mtoto anakaa umri unazidi kwenda, anazidi kwenda kazini, kwenda na kurudi, kwenda kurudi. Haoni wanawake huko njiani, mbona wanawake wengi sana? Eh? Mbona mshauri mdogo huu huo unaongea naye mnashauriana kuhusu habari za kuoa, mradi tuonage maendeleo. Sio mnaenda kazini kila siku maendeleo mimi siyaoni. Eh.
Sasa kuoa si ni mpango wa Mungu? Yaani kuoa huyo ni mpango wa Mungu, si umlazimishe wewe.
Ni mpango wa Mungu mwenyewe. Wewe bwana, nenda kaendelee na shughuli zako bwana.
Shemeji, dadangu mimi namjua vizuri, wala hata sikuumize kichwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wewe endelea na stori zenu hapa. Mimi ngoja niwahi kazini, maana naona muda unazidi kwenda.
Sawa. Sawa.
Haya, baadaye jamani, mbaki salama.
Haya.
Haya.
Haya shemeji.
Poa poa.
Leo umevaa kiatu cheupe shemeji.
Mheshimiwa.
Mimi kijana. Yes, kijana.
Naona kidogo mambo yanaendelea sasa kuiva hapa mtaani. Kwa kweli na wanakupenda sana.
Ninajua.
Na siku chache tu utaenda kuapishwa. Yaani na una mapenzi ya Agano la Kale kabisa mheshimiwa.
Kijana. Yes. Najua hilo.
Basi mimi naona mheshimiwa kidogo hapo nikuache uendelee na mishemishe na mimi naenda kwenye mihangaiko yangu.
Asante kijana. Nategemea kura yako.
Hamna shida. Kula yangu umeipata na nilikuwa natamani niwe kampeni manager wako.
Asante, asante.
Basi hamna shida.
Natumaini.
Kweli kiongozi.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
umeniacha ndani, umekuja huko nje, eh? Na unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Mimi kuna mpango ambao nimeuwaza. Unataka kujua ni mpango gani?
Niambie. Sasa. Yaani huo ndio njia mbadala, kuna A na B. Sasa tutumie B.
Umekubali?
Na.
Aya, sitaki uwaze mume wangu. Twende zetu ndani.
Asante.
Yo, habari yako bwana Bashir?
Salama kijana.
Mzima kabisa.
Safi kabisa.
Naona kwenye magrupu kumehapeni hapeni. Kumbe wewe umechukua fomu ya kugombea.
Ndio. Ndio.
Hongera sana, hongera sana.
Asante, asante. Si unajua siasa sisi wenyewe wenye siasa.
Umepambana sana, haina shida, haina shida.
Ndio.
Mimi nitakufanyia kampeni nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, hadi mtoto atazaliwa mwanamume na kitaeleweka mwaka huu.
Yes kijana. Ninashukuru sana, ninajua tutakuwa pamoja kwa sababu nataka kijiji hiki tukishike sisi.
Haina shida. Mimi naizunguka zunguka naenda hivi. Kila navopita Bashiru, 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 Bashiru. Watakuelewa tu. Lazima watakuelewa tu. Na utapita kwa kishindo.
Yes kijana. Najua mambo yetu itapita vizuri na wenye kijiji wanategemea sana tuwe pamoja nao. Ninakutegemea sana na ninahitaji kazi tuifanye kwa moyo mwema.
Limeisha hilo.
Asante.
Ngoja nizunguke huko nikafanye kampeni za kufa na kuzikana.
Mama, kila saa nakusukana sukana tu.
Wewe tena, nilijua tu lazima mwanangu apendeze jamani, mtoto wa kike wewe. Unataka kuongezea mwingine mdogo wako?
Hata kama mama.
Nawe babako sio huyo hapo, atakupendezesha, atakuvalisha jinsi nzuri, suruali, kofia, mwanangu utapendeza, usijali.
Baba, Yaani babangu, yaani kuna kupita mtaani babangu, baba, wanakuongelea vizuri na kwenye magrupu ya WhatsApp huko baba.
Yes mwanangu.
Yaani wewe tu wananchi wanataka wewe ugombeke nafasi ile, ni wewe tu. Na imani yangu kabisa utapita babangu. Yaani utapita bila kupingwa. Na imani nawe sana babangu.
Naona itakuwa vizuri zaidi kwa sababu kila kitu chote kinatoka kwa Mungu. Na tafurahi sana Mungu akisaidia hii mambo ikikaa vizuri, wananchi tawafanyia vitu vizuri sana. Mimi nashukuru sana kisi wenye kijiji wananikubali, itakuwa vizuri zaidi.
Kweli.
Mume wangu, mimi naona anachoongea mtoto wetu, yaani ni sahihi kabisa. Yaani we lazima upite tu. Yaani utapita tena kwa kishindo. Na wananchi wanachotaka ni maendeleo mume wangu. Kitu cha kwanza ukishapita barabara, nguzo za umeme hizo, kila siku umeme unatusumbua. Kwa hiyo ina maana ukishafanikiwa hivyo, wananchi ni maendeleo mume wangu. Yaani familia yetu usisahau.
Alafu na mimi baba, ukipita nataka bonge la shopping.
Mdogo wangu wewe tena.
Nilijua tutaongea.
Mwanangu, hakuna shida. Mzidi kuniombea kwa Mungu. Kwa sababu shetani anazunguka zunguka sana mwa hivi vitu vyetu tuko tunapangilia hapa kijijini. Mzidi kuniombea kwa Mungu kwa sababu maisha yetu ikibadilika na sisi tutakuwa vizuri zaidi.
Kabisa mume wangu.
Sijui mnanielewa?
Baba wewe umepita. Wewe, yani wewe tayari umeshapita. Ndio.
Baraka za watoto wako hizo mume wangu. Utakuwa umeshapita. Vipi tena mume wangu? Mbona kama uko sawa?
Mimi siko sawa. Nikikumbuka sana maneno ya mzee Miti Mingi, ananyanyasa sana. Ananisumbua akili zangu. Moyo wangu unaumia. Naye anafia na ile fasi ya ugombea.
Miti Mingi huyu huyu.
Huyu huyu Miti Mingi.
Sasa mume wangu, mimi nikajua labda kuna kitu cha maana. Kumbe hicho tu. Hivi mume wangu, hivi yule mzee yule jinsi alivyokuwa, jinsi unafikiri wananchi watamkubali? Wananchi hawezi kumkubali yule. Wewe ndio atakayekubali. Ndio maana umesikia hata mtoto wako hapa anasema, baba uko barabarani wanakukubali wewe. Wewe utapita mume wangu. Jikubali mume wangu, lazima utapita.
Baba.
Mwanangu.
Yaani baba usiwaze baba. Na imani kabisa utapita. Kwanza yule mzee mwenyewe umeenda baba. Wananchi wanakuhitaji wewe. Kwa hiyo na imani kabisa babangu utapita. Wala usiwaze, we kuwa free kabisa babangu, utapita.
Basi wanangu mniombe kwa Mungu. Najua mambo ikawa vizuri na maisha yetu itabadilika.
Ndiyo.
Unaona eh? Si kuniombea kwa Mungu mwanangu.
Sawa baba.
Unanisikia mwanangu?
Ndio baba.
Asante.
Mama, njaa imeniuma sana mama.
Wewe tena mpenda kula kafuko.
Na kama fuko kweli maana.
Mama bana nisuke.
Kila saa ni chakula ni chakula.
Kama alivyosema mganga, pasua mara moja tu, Bashiri kwisha maneno.
Hilo sio la kuuliza. Hapa ni vitendo tu.